Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi, somo letu la leo nazungumzia kuhusu kukubaliwa kwa dua, nyakati za kukubaliwa kwa dua, awqatu ijabati dua. Ma hiya alawqatu allati yakunu fiha dua mustajab, ni wakati gani dua zinakubalika? Awalan, addu'a baina aladhan wal iqama, ni kushaadhiniwa. Baada ya hapo unatakiwa usome dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukuombea shafaa siku ya mwisho, yani kiyama, kati ya adhana na iqama, kisha uombe dua yako kama Muislamu. Thaniyan, inda nuzuli lmatar, wakati wa kuteremka kwa mvua, soma dua ya mvua, Allahumma sayyiban nafi, kisha tuombe kile ambacho tunahitaji kwa Allah. Allah hashindwi na jambo. Thalithan, inda aliftar min asiyam, wakati wa kufuturu saum. Lisaimi farhatan, farhatun inda liqai rabbi wa farhatun inda iftari, mwenye kufunga ana furaha mbili, wakati wa kukutana na Mola wake kama saumu yake imekubalika, na wakati wa kufuturu. Inda sujud, wakati wa kusujudu pia kukubalika dua. Rabian, ya nne hiyo. Khamisan, yaumu ljum'a ma baina alasri walmaghribi, siku ya Ijumaa kati ya alasiri na magharibi unatakiwa uombe Allah subhanahu wa ta'ala. Tukae tutenge wakati tuombe Allah subhanahu wa ta'ala, tuache kazi zote, na si lazima ukae tu, unaweza ukatembea kama ni haina budi ukafanya kazi yako, lakini ukawa huko unaomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sadisan, inda nuzuli ilahi, wakati wa kuteremka Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia saa 9 mpaka kufika karibu na kuswaliwa swala ya asubuhi. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wema baada audhu billahi minash shaitani rajim, katika surati Dhariyat, wa bil ashari hum yastaghfirun, nyakati ya yani wakati wa kula daku, yani ule muda ambao tuliambao tule daku ashar, wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Allah tujalie tuwe tunaomba msamaha wakati huo na tuwezeshe. Wa ila huna aqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.